Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Kuna mshia hapa anauliza wapi kwenye vitabu vya Kishia Imamu Ali radhiallahu anhu alienda kutoa kiapo cha utiifu kwa wale maswahaba ambaye akiwepo huyo Abu Bakar. Na kabla ya kumjibu hilo, kumbuka kusubscribe na kushare channel hii ya Shaushaba Online TV. Kila tunapotoa masomo yetu mbalimbali huwa ni wa kwanza kufikiwa. Naam, naomba tumsikilize mshia huyu namna alivyojenga swali lake na tuende kwenye majibu kwa mujibu wa vitabu vya Kishia. Naam.
Wapi imeandikwa kwenye vitabu vyetu vya Mashia kwamba Ali ibn Abi Talib ametoa kiapo cha utiifu?
Kwa maelezo aliyesema na swali lake kama jinsi ulivyolisikia litaanza kujibiwa kupitia kitabu cha Kishia kiitwacho Kashful Ghumma juzuu ya pili na ukurasa wa 103. Imamu Ali radhiallahu anhu anasema mauiduka lilbai'ati al-ashiya, kwamba ahadi yako wewe ya kukupa kiapo cha utiifu itakuwa ni muda wa jioni. Falamma salla Abu Bakar adh-dhuhra aqbala ala an-nas ya'dhiru aliyan bi ba'dhi ma i'tadhara bihi. Aliposwali Abu Bakar swala ile ikafika mahala aliwageukia watu na akaeleza udhuru ambao Imamu Ali alizitoa ya kwamba yeye hastahiki kuwa na uwadhifa ama na uongozi huo. Alipoeleza hivyo, thumma qama, kisha sasa hapo akasimama Ali fa'adhama min haqi Abi Bakar, akaonyesha uzito na umuhimu na ubora wa haki alionaye Abu Bakari wa kuwa yeye ndo anafaa kuwa na uongozi huo, ndo imamu wa kwanza, ndio kiongozi wa kwanza baada ya mtume kufariki. Wadhakara fadilatahu, lakini Imamu Ali akataja ubora wake wa nani? Wa huyu Abu Bakar radhiallahu anhu, wasabiqatahu, na kule kutangulia kwake katika Uislamu. Thumma qama ila Abi Bakar fabayaahu, maalu shahid. Kisha Imamu Ali radhiallahu anhu akasimama akaenda kwa Abu Bakar radhiallahu anhu, fabayaahu, akampa kiapo cha utiifu. Ndugu mshia uliokuwa unauliza ya kwamba ni vitabu gani katika vitabu vya Kishia vinavyothibitisha Imamu Ali alitoa bai'a, kiapo cha utiifu kwa hao maswahaba akiwepo Abu Bakar, basi ni kitabu kilicho mbele yako kiitwacho Kashful Ghumma juzu ya pili 103 ukurasa. Imamu Ali baada ya pale, thumma qama, kisha akasimama ila Abi Bakar, kwenda kwa Abu Bakar. Kilichotokea fabayaahu, akampa kiapo cha utiifu kumpa Abu Bakar radhiallahu anhu. Naam, hicho ni kitabu cha kwanza cha Kishia kinachokufahamisha hilo. Lakini pia ukitaka kuongezewa katika vitabu vya Kishia, rejea kitabu kiitwacho Al-Gharatu katika ukurasa wa 203. Baada ya maelezo marefu, Imamu Ali akasema famashaitu inda dhalika ila Abi Bakar, baada ya hapo nikatembea kwenda kwa Abu Bakar. Kilichotokea fabayatuhu, nikampa kiapo cha utiifu. Tazama, Imamu Ali radhiallahu anhu baada ya maelezo marefu imefika mahala akatoka na akamwendea Abu Bakar radhiallahu anhu, na baada ya pale fabayatuhu, anasema Imamu Ali, nikampa kiapo cha utiifu Abu Bakar, ndo anastahiki awe ni kiongozi wa Waislamu. Hivi vilivyoeleza ni vitabu vya Kishia na mshia ambaye tumekuona hivi karibuni hapo uliuliza ni kitabu gani cha Kishia kilichoweza kueleza ya kwamba Imamu Ali alikwenda kutoa kiapo cha utiifu kwa hao maswahaba akiwepo Abubakar, ima Omar, ima Uthman. Sasa tumekuanzia kukuonyesha alitoa kiapo cha utiifu kwa huyo Abubakar kwa mujibu wa vitabu ambavyo vimepita mbele yako. Basi kwa sababu swali lako lilikuwa limekaa hapa, turejeshe kwako. Je, Imamu Ali mnapodai ya kwamba yeye ndio imamu wenu wa kwanza, mnakataa nyinyi Mashia Abubakar mumtaki, Umar mumtaki, Uthman mumtaki, mbona Imamu Ali alikuja kutoa kiapo cha utiifu kumpa Abubakar radhiallahu anhu kwa mujibu wa vitabu tulivyoviona hapa? Nyinyi mnasemaje tena imamu wenu wa kwanza awe ni huyo Imamu Ali ikiwa kuna watangulizi wake yeye mwenyewe Imamu Ali alitoa utiifu juu yao? Nyinyi ni Imamu Ali mjuzi zaidi nani? Ikiwa yeye maimamu wake wa kwanza wameanza ni Abubakari, akaja Umar, akaja nani, mpaka akafika yeye ni wanne. Likihitajika kwa muda mwingine tunaweza kuzungumza hilo, lakini kwa swali lako ulivyokuwa umeuliza ni wapi vitabu vya Kishia vinaonyesha Imamu Ali alitoa bai'a kuwapa hao maswahaba akiwepo Abubakar, basi ni vitabu tulivyokutanguliza kwa hapa. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh.